Pressure ikoje?
Presha ya nini?
Pressure mchezo.
Kawaida tu.
Haya, anasema kwamba kawaida tu, hakuna pressure yoyote. Basi tukaribishe wanahabari pamoja na wale ambao wako nyumbani sasa hivi wanataka kusikia kiufundi sasa kwamba maandalizi yenu yakoje Yanga Princess kuelekea kwenye dabi dhidi ya Simba Queens.
Timu tumeiandaa vizuri kama ambavyo tunaenda kucheza mechi nyingine. Najua ni mechi ambayo itakuwa na mashabiki wengi na watu wengi wanaisubiri kwa sababu ni dabi. Lakini niseme tu kwamba maandalizi hayana tofauti na mechi nyingine. Tunawaheshimu Simba, ni timu bora, ni timu nzuri, kwanza ni mabingwa mara mbili mfululizo, lakini tunaamini this time tunaenda kupambana nao kwa ajili ya kupata matokeo mazuri.
Princess tofauti na dabi zilizopita.
Mimi naweza kusema kwamba mchezo wa mpira sio Biblia au msahafu kwamba kuna sehemu iliandikwa lazima kila siku Yanga Princess atafungwa na Simba. Kwa hiyo tunajiandaa kuingia kucheza na Simba kwa maana kwamba tunaheshimu walio kutufunga, hatujawahi kuwafunga Simba, lakini sitaki kuingia uwanjani kwa maana ya kuingia na rekodi ambazo tunapoteza dhidi ya Simba. Tunajiandaa kwa ajili ya kucheza mechi ambayo tunajua ni kubwa, mechi ambayo inabeba hisia za watu wengi. Tunaamini tutafanya kitu katika mechi ya kesho. Mimi nafikiri kwenye mpira bingwa anapatikana kwa pointi kabla ya kuzungumzia magoli. Kwa hiyo inawezekana kashinda, lakini huwezi kulinganisha mpinzani ambaye alifunga goli 15 ukalinganisha na mechi ya dabi ya kesho. Kwa hiyo kama Simba alishinda goli 15 akashinda goli 8, na sisi tumeshinda mechi zetu ambazo mbili tumecheza, tumedraw mechi moja. Kwa hiyo sitaki kuzungumzia matokeo ya mechi ambazo zimepita, nataka nizungumzie maandalizi ya mechi ya kesho ambayo sisi tumeyafanya kwa ajili ya kwenda kuwakabili Simba.
Swali lingine?
Mwalimu, pia tuambie kuhusu kikosi chako, hali ya kikosi chako, wachezaji ambao labda wamekosekana kutokana na majeruhi kadha wa kadha.
Timu haina majeruhi yoyote, wachezaji wote wako vizuri. Niseme tu kwamba sio wachezaji, hata viongozi wenyewe hamna ambaye ni majeruhi. Kwa hiyo tumejiandaa kwa maana kwamba benchi la ufundi pamoja na wachezaji kwenda kucheza dabi ya kesho.
Swali lingine?
Kwamba kuja
Mimi nafikiri washabiki waje kiwanjani, lakini kuzungumza itakuwa ni mechi aina gani, huwezi kujua kwamba mpinzani wako amejiandaa vipi, kwa sababu sio maandalizi peke yake ambayo anaweza kupa matokeo, ni jinsi ambavyo utacheza kiwanjani ndani ya dakika 90 kutimiza majukumu yako ili upate matokeo. Kwa hiyo washabiki waje na naamini itakuwa game nzuri. Sizungumzi kwamba tutaenda kushinda au Simba atashinda, lakini kikubwa ni watu waje kuona ladha ya dabi ya wanawake hiyo kesho, kuona ni jinsi gani ambavyo football wanawake inakuwa. Kikubwa ni kuwaomba tu wapinzani wetu Simba, kwa sababu sisi benchi la ufundi tutasimamia mechi, kwa maana kwamba tunaomba kuwa na mchezo wa kiungwana hiyo kesho na kuonyesha mpira halisi wa wanawake unavyochezwa na mpira usio kwa kama vita.
Maswali mawili ya mwisho kama yapo kwa kocha. Sawa, tuanzie hapa tutamalizia pale.
Swali la mwisho kwa coach. Msimu uliopita kama
Ni mechi kama ambavyo, kwa sababu Simba ipo kwenye ligi kama ilivyokuwa sisi, kwa hiyo hatupaswi kujiandaa kwa ajili ya mechi moja, kwa sababu hata ikitokea kesho tumeshinda au tumepoteza, manake sio mwisho wa ligi, tunahitaji kushinda mechi nyingine. Kwa hiyo kikubwa ni sisi kujipanga, kama nilivyosema awali, tunajiandaa kwa ajili ya msimu mzima, kwa sababu haimaanishi kushinda mechi ya kesho ndio unakuwa bingwa. Hiyo ni safari kati ya safari yako ambayo unahitaji kwa ajili kuitengeneza timu yako kushinda ubingwa. Ikitokea bahati nzuri tumeshinda, tutakuwa kwenye nafasi nzuri. Kwa hiyo sitaki sana kuizungumzia mechi ya kesho kwamba kama tukishinda tutakuwa mabingwa au la. Kikubwa tu watu waje kiwanjani, yote ambaye atachanga karata zake vizuri anaweza kushinda mechi ya kesho.
Tumalizie swali moja la mwisho pale kwa kocha.
Coach, pengine kuna wachezaji ambao tutegemee kuwakosa kwenye mchezo wa kesho na kikosi chako, lakini kuna maingizo mapya ambayo tutategemea kuyaona kwenye mechi ya kesho.
Sidhani kama kesho ni mechi ya kwanza tangu msimu umeanza. Kwa hiyo wachezaji ambao ninao ndio walianza msimu na ndio wataenda kucheza kesho mechi ya kesho dhidi ya Simba.
Yes, karibu kwa upande wenu wachezaji, utayari wa mchezo wenyewe.
Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa siku ya leo. Pili, kuelekea kwenye mchezo wetu wa kesho, sisi kama wachezaji tumeandaliwa vizuri na tumejiandaa vizuri. Benchi la ufundi limefanya maandalizi mazuri kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho. Kikubwa zaidi, tunawaheshimu wapinzani wetu kwa sababu pia hata ukiangalia kwenye msimamo wametuzidi kwa pointi 2. So tunaenda kupambana kwa ajili ya kutafuta pointi 3 ili tuweze kuziba gap na kukaa kwenye msimamo. Kitu kingine napenda kuwaambia mashabiki wetu Wajitokeze kwa wingi siku ya kesho kuweza kutupa support, na tunawaahidi tutafanya vizuri na tutaondoka na pointi 3.
Maswali kama yapo?
Sisi kama wachezaji kwanza tunataka kushinda mechi ya kesho, kwa sababu mara nyingi huwa tunakutana na Simba lakini tunashindwa kuondoka na pointi 3. Lakini kesho tutapambana, tutaonyesha mchezo mzuri na wa kiungwana na tutapata pointi 3.
Pale.
Kikubwa wachezaji waliokuwepo ni wachezaji ambao tayari wana experience, tayari wameshacheza dabi tofauti tofauti kwenye timu zao. Kwa hiyo hata katika mchezo wa kesho pia itakuwa kwao ni dabi ya kawaida tu. Sidhani kama watakuwa na pressure kubwa.
Maswali mawili ya mwisho kwa captain. Pale.
Fatma, ulikuwa majeruhi karibuni na kesho kuna dabi, nadhani unaweza kaingia dakika 90 kwenye mchezo wa kesho.
Hiyo ni mipango ya mwalimu. Ila mimi mwenyewe naweza nikacheza, lakini mwalimu mwenyewe ndo ataamua kwamba nicheze ama nisicheze.
Swali la mwisho. Swali la mwisho kwa captain. Sawa. Basi ni washukuru Yanga Princess, niwatakie mchezo mwema kesho dhidi ya Simba Queens.
Karibu sana.
Asante.